Maafa zaidi yameendelea kushuhudiwa kufuatia ajali za barabarani, ya hivi punde ikiwa ajali ya usiku wa kuamkia leo iliyowaua watu 19 katika barabara ya Thika inayoelekea Garissa. Ni kufuatia hali hii ambapo juhudi zimekuwa zikifanywa kuwahamasisha Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa, kama Lofty Matambo anavyotuarifu kuhusu jinamizi hili ambalo chini ya siku 10 Wakenya wapatao 100 wamefariki kufuatia ajali za barabarani.
Mabaki ya vyuma na mabati ya vilivyokuwa vyombo vya usafiri kutokana na mshindo wa ajali hii kufikia asubuhi ya leo, watu 19 walikuwa wamethibitishwa kufariki. Ajali ya Jumapili usiku iliyohusisha matatu na trela zilizogongana ana kwa ana katika barabara ya Thika Garissa. Viongozi wana wasiwasi mno.
It was a very careless accident because the Nissan itself is a 14-seater. It was overloaded, 22 passengers, that is 20 passengers plus the two kids. And there was a truck, a canter truck that was coming from Garissa area. And then the Nissan happened to be overspeeding at the
Ajali hii iliyotoa maisha ya watoto wawili wa umri wa chini ya miaka 7 imetokea chini ya saa 24 tu baada ya watu wengine 10 kuaga dunia katika barabara ya Nakuru Eldoret kufuatia ajali iliyotokea eneo la Makutano Jumamosi usiku. Mbali na maombi yaliyofanywa katika eneo la Sashangwani kufuatia mauaji ya Wakenya 17 juma moja lililopita, juhudi zimefanywa kutoa hamasisho kwa Wakenya msimu huu wa sikukuu, kama juhudi hii ya mradi wa Smart Drivers huko Kitale.
Barabara ukisikia nyuma kunapigwa na on, usilenge. Tafadhali rudi kando, hiyo barabara ya kando ndio yetu. Katikati ni ya wenyewe. Na pia kubeba watu wawili ndio unaona at least utapata kitu, lakini mwishowe huwezi jua huyu wa nyuma na ule wa nyuma wanafikiria nini nyuma yako.
Ujumbe sawia umetolewa kwa Wakenya kwingineko. Hii leo wanachama wa chama cha akiba na mikopo cha matatu za mjini Thika wamefanya mkutano wa kutafuta mbinu ya kupambana na ajali.
Na tumekubaliana kwamba tutaendesha magari yetu polepole. Leo tumekuwa na watu wa borders, tumekuwa na watu ya tukutuku, tumekuwa na hata na hawkers. Tukasema kwamba watu wetu tunataka wasafiri vizuri.
Kufikia sasa takriban Wakenya 100 wameaga dunia katika muda wa chini ya siku 10, sababu kuu ikiwa ni jinamizi la barabarani. Na ndio sababu zaidi ya viongozi 27 wa vyama mbalimbali vya ushirika walikutana mjini Thika kukubaliana kwa kauli moja kuwa watatoa mwongozo mkali kwa madereva wao ili wawe waangalifu hata zaidi pasipo na kuweka tamaa ya pesa mbele na mauti nyuma. Lofty Matambo, KTN Leo.